Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Heri ya mwezi wa sita. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwangu na kwako, ametukutanisha tena. Ni kwa neema tu ya Mungu, ni kwa huruma za Bwana maishani mwetu. Amen. Amen. Najua kuna wengi mlinimisi na mimi nimewamisi sana. Ehe, lakini kwa sababu ya huduma na mambo mengine, basi Bwana alikuwa amenipa mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini yote utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Naamini umebarikiwa kabisa katika kipindi chetu cha Jumamosi ya jioni kabisa, Flash Saturday Refresh in Christ. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Tumetoka kwenye kipindi cha Pentecost, ndiyo kipindi ambacho niliwaacha mwezi wa sita huu hatukuingia kabisa kwenye live, lakini nataka kukwambia I love you so much. Nakupenda sana sana sana. Yaani ninakupenda kiasi ya kwamba mpaka Mungu ametukutanisha tena, na maana I love you. Amen. So amani ya Kristo iwepo ndani yako. Amen. Sasa hakikisha kabisa unakaa katika mkao wa kupokea kitu ambacho Bwana anataka kusema nasi na mwezi wa sita. Kwa sababu kuna mwingine unakuta akaingia mwezi wa sita lakini hajui hata afanye nini. Haleluya. Haleluya. Ameingia mwezi wa sita lakini hata hajui afanye nini. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali hiki Bwana. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ulinzi wako kati yangu na kila mmoja wetu. Nami nakikabidhi kipindi hiki mikononi mwako. Roho Mtakatifu, tiririka mwenyewe, mtembeo wako uonekane kwangu na kwa yoyote ambaye atajiunga katika live hiyo Mfalme. Bwana, tuhudumie, tufundishe, tuwezeshe Bwana. Kwa wale ambao wameshindwa kusamehe kabisa waweze kusamehe. Kwa wale ambao wamekata tamaa wainue upya kupitia kipindi hiki. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Hivyo ninataka kukwambia kwamba Bwana anakupenda sana na haujawa kwa mwezi wa sita kwa bahati mbaya. Yaani hujauona mwezi wa sita kwa bahati mbaya kwamba yani umeuona kwa bahati mbaya, hapana. Yaani uko mwezi wa sita kwa sababu maalum. Karibu sana Dr. Harriet Kamote. Where are you? I miss you. I miss you so much, prophetess. Hivyo basi haukuwa kwa bahati mbaya. Kama ulihisi upo tu kwa bahati mbaya au upo tu kwa sababu wewe ni mtu fulani ambaye unaishi tu bila kusudi la Mungu maishani mwako, Nataka nikwambie kipindi hiki cha Pentekoste ambacho Yesu aliwatokea watu mara 40, ni nini wewe ambacho Yesu alikutokea kwenye maisha yako? Nini Yesu alikutokea kwenye maisha yako? Okay. Katika kipindi hiki cha Pentekoste ulijifunza nini katika kifo cha Kristo kwenye maisha yako? Ni nini kilikufa na nini kimefufuka? Haleluya! Ukiwa kama mwana wa Mungu. Je, ni imani yako ambayo ndio ilikuwa haiko sawa? Ni imani yako ndio ambayo ilikuwa labda haiko sawa? Hapo sasa inabidi ujue ni nini ambacho kilikuwa kinakutesa kwa muda mrefu, lakini ulishindwa hata kukiachia. Ulishindwa kukiachia labda kulingana na mazingira ulionayo, au ulishindwa kukiachia labda kwa jinsi tu unajiona kama vile uwezi au jui wewe. Nataka nikwambie unaweza na unajua. Shida yako ni hivi, ifike wakati usitumainie watu, fika wakati mtumainie Mungu. Yaani usiogopeshwe na vitu vya nje, usiogopeshwe na vitu vya nje kabisa yani. Usiogopeshwe na ukubwa wa jambo fulani, usiogopeshwe na vitu fulani ambavyo unaona kuna mtu anafanya unasema yani mimi siwezi. Wewe unaweza. Unawezaje? Kwa sababu unaweza, kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, ina maana una authority, una haki zako kwa Baba yako aliye mbinguni. Ni kwamba tu unaombaje unapokwenda mbele ya Baba. Je, umekuwa ni mtu wa repetition? Wewe umeshaomba jambo la kazi, amini kwamba Bwana amelichukua, kalitolee sadaka, afu mshukuru, mwambie Bwana, ninashukuru kwa sababu ya hii kazi. Amen.
Huu ni mwezi wa sita, ni mwezi wa sita ambao huu mwezi wa sita ndio ambao malaika Gabrieli alishuka akaenda akamwambia Mariamu habari za ujio wa nani? Wa Kristo maishani mwetu, wa Yesu maishani mwetu, si ndio? Huu ni mwezi wa sita ambao inabidi ni mwezi, ni namba sita, namba ya mwanadamu, ambao ndio siku ya sita Bwana alituumba. Haleluya! Sasa kama ni siku ya sita Bwana alituumba, wewe ni kitu gani ambacho uliumbiwa nacho? Ni kitu gani ambacho wewe ulizaliwa nacho? Ni kitu gani ambacho kilipotea? Ni kitu gani ambacho unaona kabisa hiki ni cha kwangu, lakini labda kwa uzembe ulionao au kwa kutojiamini kwako ama kuwa tegemezi kwa jambo fulani. Haleluya, haleluya! Hivyo jihakikisha sana katika huu mwezi wa sita 2025, basi usikae kwa ukawaida, usikae kwa ukawaida. Ifike wakati ubadilishe mtazamo, yaani kile ulichokuwa unakiwazia kibadilishe. Hebu sema kwamba okay, nilikuwa nafanya hivi, sasa hivi nisifanye hivyo. Badilisha, badilisha mtazamo, alafu utaona jambo fulani Mungu atalifanya maishani mwako. Shida yako ni kwamba unahisi kama vile Mungu amekuacha kwa sababu ya watu fulani kutoona wewe wako katika upande wako, au jambo fulani kutotokea kwa wakati unaotaka wewe. Hapana, hapana. Jambo fulani lisipotokea, Mungu pia anakusudi nalo katika kutokea, anataka litokee kwa ukubwa. Kuumwa kwako sio kwamba Mungu hakusikii maombi yako au hayaoni mateso yako. Kudharaulika kwako sio kwamba Mungu haoni, anaona, lakini unaombaje? Je, unafanya sala? Unasali? Unafanya sala? Unafanya dua? Unafanya dua? So ifike wakati wewe mwenyewe tu ufike wakati uone kwamba natakiwa nibadilishe mtazamo kwa huu mwezi wa sita, natakiwa niwe mwana kwa Bwana, natakiwa mimi niwe mwana kupitia nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Ni kwamba vile ambavyo nilikuwa navifanya naona kabisa ni chukizo kwangu mwenyewe, kwa wanadamu na kwa Mungu, niache. Alafu nikisha viacha ambavyo baba yangu havipendi, uone wewe mwenyewe ni shahidi, wewe kabisa. Kawaida tu sisi ambao ni wazazi na wale ambao ni watoto kwa wazazi, ukiwa kila siku unafanya repetition ya kuomba, naomba begi, naomba begi, naomba begi, end of the day baba yule anaona ni kero. Okay, ukiwa kitu ni kile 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 tu, yani we huna kitu kingine, kitu ni iko iko tu. Amekupa kile begi lakini bado uridhiki, unataka na begi lingine na rangi nyingine na kitu kingine. Sasa huu mwezi wa sita kiubinadamu chako iko kifike wakati ukiweze kukicontrol. Fika wakati yani uweza control, yani iko kiubinadamu chako uweze kucontrol. Kwa sababu gani? Umefika wakati umekuwa tegemezi to the maximum, yani umekuwa tegemezi mpaka wewe mwenyewe huna faraga na Mungu wako na wala huna muda na kufanya sala na kwa Mungu wako. Yaani wewe ni mpaka utwistiwe. Hey, hey. Ni hivi hayako hayo mambo kama yalivyo, hayako, yako hivi. Hey. The way you take things serious, ina maana utakapochukua kitu kile kwa umakini na ukalibeba lile jambo mwenyewe, hey, nakwambia hivi utamuona Mungu katika hilo jambo lako. Kwa nini? Pray until something happen. Yani ni lazima uombe mpaka kitu kitokee. Usijifungamanishe na mtu wala na madhabahu wala na kitu. Pazia la hekalu lilipasuka pale katikati. Sasa kama pazia la hekalu lilipasuka katikati, ina maana tuna haki ya kupasogelea patakatifu pake, tuna haki ya kuingia langoni pake. Unaingiaje langoni? Umetakasika, umeacha dhambi au unaishi kwa maisha ya kuzoea dhambi? Huu ni mwezi wa sita, namba ya mwanadamu, siku tuliumbwa. Wewe ni nini ambacho unaona kinakutolea ule uwepo? Yaani kuna mwingine wala uzini, kuna kitu tu kinakutolea uwepo. Sasa ifike wakati beba vile swala lako. Yaani kuna neno mimi napendaga kusema, tungejuana nafsini tusingeombana chumvi.
Yaani tungejuana, tungeweza kuonana, wewe ungeweza kuniona mimi ninavyokuwazia na mimi nikakuona wewe jinsi unavyoniwazia, tusingeombana chumvi. Kwa nini? Kwa sababu tunachowaziana si kweli. Sasa toka kwenye habari ya kutegemea au makundi au kitu, stand alone, omba. Karibu sana, karibu sana mwanangu Rashidi Siraji, nimefurahi sana kukuona anko wangu, nimefurahi sana, barikiwa. Ifike wakati usimame mwenyewe, kwa sababu yako hivi, maisha ni yako, sawa? Maisha ni yako, sio ya watu. Sasa kupitia wewe kuyachukua yale maisha, kuyapenda na kuyafanya kazi na kuyaweka katika hali nzuri, ndio watu watayaona kupitia hayo maisha uliyoyachagua na hizo bidii ulizozifanya katika kutengeneza hiko ambacho unacho. Haleluya. Are we together? Sasa unapomtafakari Mungu, usimtafakari kwa udogo huo, wala usimtafakari kwa wigo huo, kwa hiyo mipaka uliomwekea. Ukimtafakari Mungu adhihirike, Bwana ajitukuze kwenye maisha yako, ni kwamba umeamua kuacha ili na yeye afanye ya kwako. Sasa katika huu mwezi wa sita, namba mwanadamu na kipindi cha Pentekoste, wakati Yesu aliwatokea watu mara 40, wewe Yesu amekutokea katika nini? Katika nini huu mwezi wa sita? Amekutokea kwenye kinywa chako, unanena lugha mpya kwenye kinywa. Okay, amekutokea kwenye mawazo yako, unawaza yaliyo heri. Okay, amekutokea kwenye matendo yako, umeacha kuyatenda yale ambayo hayamstahili Mungu. Okay, je, nafsi yako inamuhimidi Bwana? Na je, moyo wako unamtumainia Bwana? Haya, na mwili wako umekuwa hekalu la Bwana. Okay, tokea tumeanza mfungo wa Kwaresma mpaka tumemaliza na mpaka kipindi hiki cha Pentekoste, ni nini ambacho wewe umekifanya kwenye maisha yako unaona kabisa una haki mbele za Bwana kuyapata hayo yatakayo kwa Baba? Ama wewe mwenyewe mpaka sasa hivi unaishi maisha ya kumkosea Bwana? Tusome Mithali 6 kuanzia mstari wa 16 mpaka 19. Mithali 6 mstari wa 16 mpaka 19. Mimi nataka kukusaidia unapokwenda ibadani au unapouandaa moyo wako, basi jua huu mwezi wa sita nataka nikupe vitu sita ambavyo vinamchukiza Mungu. Vitu sita ambavyo Mungu vina nini? Vinamchukiza. Haleluya. Vitu sita vinavyomchukiza, na huu ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Basi sasa sijachelewa na wewe ambaye umekusudiwa, yule ambaye umekusudiwa kujua, yule ambaye Bwana ameamua kusema nawe. Nikupe vitu sita. Ni mwezi wa sita, vitu sita ambavyo ni chukizo mbele za Bwana. Katika hapa ujichunguze sasa, ni kipi ambacho wewe hapo unacho, ujue hicho ni chukizo mbele za Bwana. Hivyo ndio maana baba yako unakuta anafanya, ananyamaza. Maana anakuona hutaki kuacha, hutaki kuacha, hutaki kuacha wewe, hutaki kuacha. Hutaki kuacha, iko kitabia. Haya, naanza 6 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Tena akaongeza viko vingapi? Saba. Na wiki tunazo siku ngapi? Saba. Haleluya. Haleluya. So unaweza kuona kabisa viko vingapi? Saba. 10 mstari wa 17. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi ni chukizo mbele za Bwana. Macho ya kiburi. Yaani kuna mwingine hapo anashinda, yaani hata mimi mwenyewe ananitizama hapo kwa macho ya kiburi. Wewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, niko katika zamu yangu, ni kuhani wa Bwana tu. Niko katika zamu yangu. Ulimi wa uongo. Wai ya raba ukese. Unavyojua kudanganya. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Umemwaga damu ngapi zisizo na hatia? Mungu akusaidie. Ni cha ngapi iko? Ni cha tatu. Moyo uwazao mawazo mabaya. Hapa sasa mwezi wa sita, vitu sita nimekupa ambavyo vinamchukiza Bwana, ambavyo tena akasema navyo ni saba. Haleluya! Mawazo uwazayo, moyo uwazao mawazo mabaya. Hebu fikiria huo moyo unavyowaza mawazo mabaya hivi hivi hivi, unategemea unavyowaza mawazo mabaya hivi, wewe roho anakaa kweli hapo? Sasa yani jinsi unavyowaza, umewaza mambo mabaya, hataki Mungu wewe. Mimi nahubiri ufalme wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Haleluya! Hivyo ni vitu sita ambavyo amesema navyo ni saba vinavyokuwa chukizo na Bwana. Mithali 6 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Tukumbushane hapo, huu ni mwezi wa sita. Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, haleluya. Moyo wazao mawazo mabaya. Wewe mwenyewe moyo wako unajua the way jinsi unavyowaza. Mungu hapendi. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, yaani hauna wepesi wewe kabisa, huna wepesi wa kukimbilia mema. Heri miguu ile wanawake watangazao habari njema. Wewe ambaye ukiambiwa kuna habari mbaya, wewe ambaye uko mwepesi kutoka kuharibu vya watu, wewe ambaye uko kutoka Mungu akusaidie. Mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, moyo ni chukizo. Wewe usimwachie huyo mtu. Yaani wewe unabeba kwa sababu gani? Kwa nini unapenda kuwazia watu mabaya? Aya, kwa nini unapenda wewe, yani hunaga safari ya heri? Yani wewe safari zako ni mbaya, kuharibu watu, kwenda kuchunguza maisha ya watu, kufanyaje wewe? Wewe Bwana ni chukizo. Mungu akusaidie sana mwana wa Mungu, tufike wote jamani. Sura la 19, shahidi wa uongo asemaye uongo. Yaani shahidi wa uongo asemaye uongo. Sio maneno yangu, ni mwezi wa sita, nimemsihi Bwana kwa kweli, na Bwana naona leo akasema hapana, ni lazima nikae niseme na zile nafsi zinazosubiri kula hiki chakula. Haleluya! Wale watu Bwana aliyowakusudia muweze kujua nini cha kuacha kufanya, ili maombi yenu hii miezi sita iliyobaki mwaka usiishe vile vile. Sasa vilivyokuwa chukizo ni hivi: kwanza, acha kuwa shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo asemaye uongo, Bwana mtu huyo ni chukizo ama matendo ya mbele ya Bwana. Naye apandaye mbegu za fitna kati ya ndugu. Hey, hey. Mithali 6 mstari wa 16 mpaka 19. Hilo ndio neno la Bwana. First Saturday yetu. Vitu sita amesema navyo ni saba. Hivyo basi, hebu katika hivi tokea nimeanza mstari wa 16 mpaka wewe ujichunguze tu. Si unaona ni vitu vyepesi eh? Na si ndivyo ulivyo? Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo na ndio unavyoviwaza. Yaani unaviwaza na ndivyo ulivyo na unavyovitenda. Hivyo basi kwa mwezi wa sita na hivi vitu sita navyo ni saba. Hebu jifunze kuacha, mwana wa Mungu. Jifunze kuacha. Yaani kama hivi uviachi, hata uambiwe pokea mara ngapi, upokee kitu. Hata uwekewe mikono na wakubwa unaowajua wewe, hamna unachopokea, hamna kitu. Hata ufunge unavyofunga havyo, yaani kama hivi vitu hujaviacha wewe, moyo wako wewe, midomo yako wewe, miguu yako wewe, wewe unayefanya maovu, kama hujaacha dhambi, hujaamua kuikimbia, kama umeona kabisa huwezi kuishi katika amri 10 za Mungu, una dhambi ya mazoea, yaani wewe umeamua tu kuishi hivyo na umeamua kukaa hapo. Mwana wa Mungu, mwezi wa sita nimekuja na ujumbe huu, Mithali 6 mstari wa 16 na mpaka wa 19. Hivi vitu hivi acha, mwana wa Mungu.
Unavyo hivi bado hujamjua Mungu bado, wala hujaokoka bado, wala hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako bado. Hutoyatenda haya, huwezi kuyatenda haya. Sasa kama unayo, nikusaidie tu jioni ya leo, uache kufanya hayo, ni chukizo mbele za Bwana, si maneno yangu. Acha, acha, acha mwana ule wa Mungu. Mimi nafurahi sana, ninashukuru ukaacha, maana ukiacha najua tutauona ule ufalme wa Mungu, najua tutasogea. Huwezi ukasema wewe ni mwana wa ufalme unaishi kwa kanuni zako, huwezi, huwezi. Hivyo Mungu akusaidie uache dhambi. Mungu akusaidie sana uishi katika tengenezo la Bwana, katika amri 10 za Mungu, uyaishi haya niliyokukusomea leo mwezi wa 6, ili uanze upya. Bado una nafasi, bado Mungu amekupa nafasi, bado Mungu ana jambo na wewe, ana haja na wewe. Ni wewe tu una haja naye, kwa sababu kila akikuangalia haya yote unayo, alafu unasema mimi ufanikiwe. Unafanikiwaje sasa? Utamaliza makanisa, utamaliza wachungaji. Dawa unayo mwenyewe, dawa unayo mwenyewe. Acha hizo tabia, geuka, rudi kundini. Rudi kundini. Kushinda ni mtu aliyeacha kitu ambacho kimemshinda. Kushinda ni mtu ambaye ameweza kuacha jambo fulani. Huyo ndo ataperesha bendera ya Yesu. Bendera ya Yesu ya pepea ya Yesu, huyo. Lakini kama hujaweza acha jambo, hujaweza acha jambo, hujaweza kujikana mwenyewe kwa sababu ya Yesu, hujaweza kufunga mshipi usiku ukamwambia Bwana nataka kukuona kwa macho. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Ninatamani, kuna mahali natamani, naamini mnanielewa. Yaani kuna mahali napataka, kuna mahali natamani mpendwa mwenzangu ufike. Huo ulimi unaonena nena sana, hiyo miguu unawasha gari unaenda, hiyo nguvu unayotumia kubwa, hebu ihamishe iweke kwa Bwana. Hamisha hiyo nguvu unayoitumia wewe mwenyewe kwa sababu ya watu. Hamisha. Na ndio maana mimi kila siku nafundishaga, nataka kukuambia hivi, yoyote unamuona ni dependent, hana uhakika na Mungu wake na wala hajawahi kumjua. Ifike wakati umprove wrong shetani, yaani umwambie shetani, mbona havinawezekana? Mbona vinawezekana? Vinawezekana kabisa, ila ni wewe mwenyewe umekiendekeza hako katabia. Hivyo Mungu akusaidie sana katika mwezi wa 6. Nimejaribu kusisitiza hapo kwa sababu natamani kukuona wewe ambaye huna kazi upate kazi. Wewe ambaye biashara yako inasuasua, natamani kuona biashara yako ikichipuka tena, ikaamka vizuri kwenye greenish nzuri kabisa. Wewe ambaye unaumwa, natamani huo ugonjwa ukuachie. Kwa nini? Kwa sababu unaishi katika tengenezo la Mungu, naye Bwana atatuma malaika Rafael akutembelee. Uache kunungunika moyoni na acha kuinama moyo wako. So lazima uponyaji Bwana atauachilia na Bwana atajitukuza kwa hapo hapo ulipo, maana mtembeo wa Roho Mtakatifu uko kazini. Wewe ambaye umefika wakati unasema kwamba mimi ni wa hivi hivi, nataka ifike wakati wewe si wa hivi hivi, usijikatie tamaa. Haleluya, hamna kujikatia tamaa. Wewe ambaye umeinama kwa sababu ya kuumizwa, nataka nikwambie jioni ya leo wewe, hey, ni kweli wanaoyasema, hey, ni kweli wanaoyafanya, Ni kweli wanayokutendea, hey, Lakini ipo kweli. Haleluya, ipo kweli. Haleluya, yupo kweli. Alisema ukijua kweli nayo itakuweka huru kweli kweli. Ipo kweli. Sasa wewe wao wasemayo, wayaongeayo, wazungumzayo, nimefurahi sana kukuona shemeji yangu.
Mtumishi wa Mungu Fahimu, nimefurahi sana kukuona shemeji yangu, nakupenda, I love you. Basi sasa yani sasa kama kuna kweli sasa waache waseme, ila wewe kaa katika mstari wa kweli, kaa katika hilo tengenezo la Mungu, shika katika hii Mithali 6 mstari wa 16 mpaka 19. Hapo hapo, yani wewe kaa katika mtembeo wa Mungu, ng'ang'ana pindo, ng'ang'ana pindo, naye Bwana utamuona. Haleluya, naye Bwana utamuona, tena utamuona kwa macho akikutetea sana sana sana, akikuponya. Binti umeachwa, umeachwa, kuna kijana amekuacha, unaumia. Usiumie. Jana imepita, leo ni siku nyingine, Bwana atafanya. Hakuwa wa kwako, Bwana atakuletea wa kwako. Wewe kijana umeachwa na binti, usiumie. Huyo binti hakuwa wa kwako, Bwana atakuinulia chombo iko mpaka yule binti aliyekuacha aseme, hey, hivi kumbe mimi nilikuwa sio hadhi zake. Yes. Hivyo usikate tamaa kijana, omba. Acha kulialia, acha kutegemea watu. Kaa peke yako chumbani, omba. Bwana utaona atakavyokuonekania. Watu hawakuelewi, wewe usihangaike. Kuna mwingine ameumizwa kabisa, unakuta wiki nzima hii anaumia kwa maneno, eti familia imekutenga, familia imekutenga. Ha? Wewe hata Yesu mwenyewe aliwaambia msinitafute mimi wala msijililie, jililieni wenyewe. Ndugu zangu ni hao ambao uko nao. Haleluya. Sasa wewe usihangaike. Hata Biblia imesema kuna watu wameandaliwa katika siku za ubaya. Sasa hao watu unaona wanakuinukia, hiyo ni familia yako, wameandaliwa katika siku za ubaya. Sasa wachukulia katika ile kundi, kazi yako ni kuwaombea rehema, kazi yako tu ni na kuwapenda. Waombee rehema na wapende. Basi. Wewe inakupa shida gani? Inakufanya, inakuumiza, inakutoa kwenye reli kisa watu. Wewe Mungu mwenyewe amesema hatashindana nao, wewe unashindana nao wapi? Wewe waombee ili Mungu wako ajitukuze kwao. Ni wewe kuwaonyesha upendo na kuombea rehema na vya kwao uwepo, na wakikuhitaji uwepo, alafu ili wajue Mungu wako waweze kuacha tabia zao, wajifunze kupitia wewe. Haleluya. Wajifunze kupitia wewe mwenyewe, sio kumpitia mtu mwingine. Wewe mwenyewe wajifunze. Haleluya. Hivyo usiishi katika mashindano ya kumuinua shetani. Ishi katika mashindano ya kumtoa shetani ili Mungu wako atukuzwe ndani ya huyo mtu, ndani ya hiko kitu, ndani ya hiyo jamii, ndani ya hiyo kanisa, ndani ya hiyo ndoa, ndani ya hiyo kazi, ndani ya hiyo biashara, ndani ya huo ugonjwa ulionao. Mungu aweze kufanyaje? Kujitukuza. Kwa sababu wale wanakuwa wameinuliwa ili wakuinamishe uwe kama wao. Sasa na wewe kwa sababu ni mwana wa ufalme, ni lazima ujue siri za ufalme uweze kushinda hapo. Aliyekwambia kwamba eti watakuacha au hawatoyafanya mambo hayo nani? Wewe uliamua tu kuokoka tu, ujue tayari pale ulitangaza vita. Ulitangaza vita kabisa, kuzimu ulitangaza vita. Hivyo uviangalie, Mungu akupe jicho uangalie uweze kuvuka salama. Si kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ni mtu wa kusudi la Mungu. Huwe pia unamwambia Mungu, huyu mtu kaja kwa kusudi gani kwenye maisha yako? Kuna mwingine ulimkataa kumbe ulifukuza malaika, na kuna mwingine ulimkataa kumbe ni agent. Ulimpokea kumbe ni agent. Sasa unaweza wewe mwenyewe tu ukaona ufanyeje, uishije katika wimbi lipi, ukaeje katika kumtengeneza, katika tengenezo la Mungu, ili Mungu wako adhihirike katika maisha yako kwa watu. Wao wanatukana, wao usitukane. Wao wana kisasi, wewe usiwe na kisasi, kwa sababu kisasi ni cha kwako. Wao wanakusema vibaya, wewe usiwaseme vibaya. Wao wanakutenga, wewe usiwatenge. Yaani hakikisha unaishi katika tengenezo la Mungu. Haleluya. So ninajaribu kukutaka kuona kwamba jinsi gani aweze Mungu kukubadilisha katika maisha yako katika huu mwezi wa sita. Tumeukata mwezi, tumeukata tayari mwaka, ni namba 6, ni namba mwanadamu. Hivyo hakikisha unawaza yaliyo mema. Hakikisha hebu nani, mind on your business. Hebu penda vitu vyako, hebu kuwa busy. Maana kuna mwingine yuko busy tu na vitu ambavyo havina msingi. Hebu badilika kidogo, kuwa busy na maanisha.
Yaani sasa hivi ukiomba, omba kwa kumaanisha, toa sadaka ya kwa kumaanisha, utumika kwa kumaanisha. Yaani do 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 do, yani peleka peleka. Yaani natamani uone peleka, utamuona Mungu. You see God in your life. Yaani utamuona Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ninayemhubiri hapa ninamjua. Sasa utamuona tu. Shida ni kwamba umekuwa uamini unachokifanya. Sasa kama wewe mwenyewe hujiamini, Mungu atakuamini vipi? Okay, wewe mwenyewe hutaki kumtukuza Mungu katika kuomba, katika kusali, katika dua, Mungu atajitukuza vipi wewe kwenye maisha yako? Haleluya, haleluya. Wake up, wake up, wake up. Amka, amka mwana wa Mungu, tumebakia miezi 6. Okay? Katika hii miezi 6 ni lazima ile package yako ambayo Mungu aliamrisha 2025 uipate. Usikubali ili wingu likupite. Usikubali wateke wanyamazishe, usikubali. Yaani lazima ifike wakati wanasema siwezi kukubali cha kwangu kiondoke. Ni lazima kije tu, iwe isiwe, by force, by fire. Lazima kitu kitokee. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua dhiki ulio nayo, dhiki ya kiroho, dhiki ya kimwili, dhiki ya maisha. Wewe ndio unajua kiu yako, yani wewe ndio unajua. Okay, tokea umeamua kuwa na hizo nini umefanya? What is your achievement? Umeachieve nini? Kwa sababu kuna mwingine tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi hakuna alicho achieve, yani hakuna alichoongeza. Ninapiga kelele kila siku muende QT mkasome, ninafanyaje, lakini sioni. Mmebarikiwa nyie ambao mnaona, nyie ambao lakini kuna mwingine hajaongeza chochote, hajaenda VETA, hajaenda chochote, yani kiroho hayupo, ndio anazidi kudidimia, kwa sababu sasa amekuwa ni kichaka cha shetani, ni agent wa kuzimu kabisa pase. Kwa nini? Kulingana na jinsi unavyoishi na unavyokuwa mbele za Bwana. Huyu Mungu hazoelekagi, yani huyu Mungu hazoeleki, mwana wa Mungu. Natamani ujue, yani huyu Mungu hazoeleki. Yani mimi mwenyewe hapa sijaigi, yani namuogopa kila siku. Kila siku ni ananishangaza. Kila siku ananini, kila siku natamani na wewe. Natamani na wewe Bwana akushangaze. Usichanganywe na watu wanapokukumbatia, usichanganywe na watu wanapokuchekea. Usichanganywe. Hiyo ni hila ya adui kukupumbaza, siku ziende. Haleluya. So hakikisha unakaa katika nafasi yako vizuri, uliye mwana wa Mungu. Hivyo Mungu aweze kutusaidia sana kwa kila mmoja wetu na hitaji lake, kwa kila mmoja wetu na haja yake. Acha Bwana akaione haja yako leo. Anaionaje? Samea hao watu, tubu, mshukuru Mungu. Umeng'ang'ana tu, mimi ile kazi, ile kazi, sahau ile kazi. Bwana anataka kuinua kazi nyingine, kazi nyingine nzuri kuliko ile, kuliko ile. Mungu anataka kuinua kazi nyingine nzuri kabisa kuliko ile. Bwana anataka kuinulia kitu kingine, lakini kwa sababu umeng'ang'ana, yani kimoyo chako kipo pale. Toa ako kamoyo pale, alafu mwambie Mungu, tenda mwenyewe. Mwambie Pastor Florentina akaniambia hivi, Bwana jitukuze kwangu. Mimi ni mwanako, Bwana jitukuze kwangu. Mwambie Bwana, mimi nahitaji ujitukuze kwangu. Katika huu udhaifu wangu, katika hali hii hii niliyo nayo, Bwana jitukuze kwangu. Alafu you see God, utamwona Mungu akajitukuza kabisa. Yaani Mungu atajitukuza mpaka utasema, hey, is it me? Yes, is you. Kwa nini? Umeamua na umeamini na umethubutu. Haleluya. Hivyo Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana katika hili ambalo Bwana ameliruhusu jioni ya leo, basi Bwana akalifanye. Bwana akalifanye. Bwana akalifanye. Bwana akalifanye. Wewe una nguvu sana na Mungu ameweka uweza ndani yako, ni ujui jinsi gani wa kutumia ule uweza. Mungu amekupa mamlaka ya kuteka. Unatekaje cha kwako? Mungu amekupa mamlaka ya kunyang'anya. Unanyang'anyaje? Haleluya. Amen. Unanyang'anyaje kile kitu? Mungu amekupa. Mungu amekupa. So hakikisha una connect nalo.
Yaani wingu hili uliachi, hakikisha una connect mpaka cha kwako kiwezekane. Unamwambia Mungu, cha kwangu kiwezekane, hii siko seli lazima inyamaze, yaani vidonda vya tumbo lazima vinyamaze. Amen, haleluya. Basi naamini umepokea na umeelewa, kwa sababu nafungua ufahamu wako, nafungua akili zako, nafungua mawazo yako uweze kujiona wewe ni nani na unatakiwa usimame wapi, uache kipi ili Bwana upate. Hakunaga vya promotion, hakunaga vya buba, hakunaga vya. Ukiona kitu chochote kimetokea kina gharama. Leo tunaitia damu ya Yesu, alikufa kwa ajili yetu. Leo tunaita damu ya Yesu fanya vita, alipigwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Leo naita jina la Yesu, jina liokolewa kwalo. Hey, alishuka. Haleluya, haleluya. Nimebarikiwa sana kwa wewe ambaye uko pamoja nami, na naamini kabisa moyo wako umeuandaa kwa ibada. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Hivyo leo nimegeneralize ili uweze kuandaa moyo wako, kuandaa kabisa fikira zako. Kaa chumbani kwako peke yako, mwambie Bwana yatosha, yatosha. Mwambie Bwana nahitaji nikuone. Nina 1, 2, 3 leo mwisho kuyatenda hayo. Nimekubali, nimejua ni chukizo na ni kikwazo kwenye maisha yangu. Kwa hili limekuwa kikwazo, kwa hili limekuwa kikwazo, kwa hili limekuwa kikwazo, kwa hili limekuwa kikwazo. Unajua vikwazo, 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 vikwazo vyako vyote. Unaambia basi Mungu, nimekubali kugeuka, nimekubali kuja kwako, nimeacha sasa, nipokee. Bwana ana utaratibu wake. Usitetereke, haijalishi kwa mawimbi kiasi gani, ngurumo zitanguruma kiasi gani, haijalishi upepo utavuma upande upi, miti italala, haijalishi itafanya nini, wewe haijalishi unachoangalia ufalme, unachoangalia ufike kwenye ile hatima, unachoangalia Bwana ajitukuze kwenye maisha yako, ajitukuze kwenye hiyo hiyo kazi, ajitukuze kwenye hiyo ugonjwa, ajitukuze kwenye hiyo biashara, ajitukuze kwenye hiyo elimu yako, ajitukuze kwenye hiyo hiyo ndoa yako, ajitukuze kwenye hilo hilo tumbo lako ambalo alitaki kupokea. Yaani ajitukuze kwenye hiko kiuno ambacho hakina uwezo cha kuzalisha mwanamke, ajitukuze kwenye hizo nguvu za kiume zilizopotea. Mungu ajitukuze. Anaenda kuweka chemchemu inachemka namna hii, chemka kwenye hiko kiuno, kiuno kinatetemeshwa hivi, haleluya, hivi kinatetemeka. Tumbo unasikia kabisa operation ya Roho Mtakatifu inafanya kazi. Ni Mungu mwenyewe mwenye spare viungo. Unaona anatoa mrija huu, anaweka ule, anatoa kizazi hiki, anaweka kile, anatoa, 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 anatoa. Unaona kabisa kabisa utakapoingia gotini, yani nasema hivi, unaona haifiki mwezi wa 8 wewe ushaconceive. Wewe ambaye hujawahi kuitwa baba na nguvu za kiume hakuna, yani haifiki saa 6 za usiku utaona habari zimegeuka tayari. Bwana amepitisha operation yake tayari, pumzi ya uhai Bwana ameileta. Haleluya! Bwana anaileta ile pumzi ya uhai ndani yako. Hiyo mgongo unaachia, hilo tumbo linanyamaza, hiyo kansa inakauka. Ni Bwana anafanya. Ni mtembeo wa Roho Mtakatifu ndio huo unaotembea, huo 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 ndio unaokujilia. Ni nini umeamini? Hey, asante Yesu. Ni nini umeamini? Umefanyaje? Umeamini. Zaburi ya 64 inasemaje? Kwamba Bwana yeye mwenyewe huwaga anapigaga kwa mshale, huwa analenga, yani anapiga shabaha. Sasa saizi ukikaa na hili wingu langu, ni kuna shabaha Bwana anaiachia kwako. Yaani unashangaa habari, yani ile pesa uliokuwa unaisubiria, yani ule mtu unayesubiri, simu unaisubiria ipigwe, muamala unaosubiri uingie. Hey, hey.
Kwa sababu tayari moyoni mwako umetulia. Ehe, na Bwana akapata makao. Roho Mtakatifu akafurika. Yeye ni lazima mbingu italazimishwa, itaambiwa iende iachie jambo lako usiku wa leo. Yaani ni vipi? Biblia imesema kabla jioni haijaingia usiibe. Basi leo hakujapambazuka, jibu lako limeonekana. Hey. Leo hii nguvu ya mbingu maishani mwako ni wewe mwenyewe tu, ni wewe mwenyewe tu. Anasema niko mlangoni na bisha uje, fungua mlango wewe upone. Fungua, Bwana akupe haja ya moyo wako. Ni swala la kufumba na kufumbua, ni amini tu, amini tu, Bwana anaweza yote. Haleluya, haleluya. Maanisha katika ibada usiku wa leo, kaa usiku, mwambie Bwana, taja, sema mimi najijua saa hizi, enda gotini mbele za Bwana. Bwana wetu hana majira wala nyakati wala hana mipaka. Ni muda wote ukisikia uvivu wa Roho Mtakatifu, ingia ndani, kaa, bubujika, chandarize, achia nguvu ya Mungu ikuhudumie. Hakuna anaweza kukutoa hapo, ni yeye peke yake, peke yake. Ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu tu peke yake. Hivyo Mungu akusaidie, akutoe hapo ulipo. Hakuna gumu, hakuna gumu kwa Bwana, hakuna kinachoshindikana kwa Bwana, hakuna kilichokuwa hapa duniani kiko juu ya Bwana, hakuna. Yani hakuna kiko juu yake, hakuna, hakuna. Ninasema kwambiaje? Hakuna. Sasa kama hakuna, ujue hilo pia utaliweza, litavuka, utashinda, utapata. Kama wao wana maneno, yuko Bwana mwenye neno. Sasa lichukue lile neno katika Isaya 55 mstari wa 11 inasemaje? Nikalituma neno. Isaya 57 mstari wa 7 anasemaje? Halitotimia neno. Yaani simama kinyume na kila neno lolote la muovu, la adui, la mtesi, la mshtaki, walikosimama katika madhabahu zao. Wewe tuma neno. Isaya 55 mstari wa 11. Litume neno la uhai kwenye maisha yako. Acha kushangaa shangaa wewe. Utakuwa unasirikiza watu, utaona wenzio baba hamna hata miracles. Ni ukiona kitu kinatokea ni mtu alikaa. Haleluya. Hivyo Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie. Maanisha, maanisha. Kama una tabia yoyote hata ya kusema watu, ya kunungunika, acha, inakuchelewesha. Hiyo ndio barrier. Iko ndio kizingiti. Hapo ndio shetani amepata lango. Amejua kabisa huwezi kusamehe, wewe uko tu hivi, mimi siwezi, siwezi. Hapo hapo. Mimi yani siwezi. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Natamani jambo fulani libadilike kwenye maisha yako. Mungu akusaidie na Mungu akubariki sana. Nikutakie Jumamosi nzuri yenye pekee, yenye upendo kabisa. Upendo wa Kristo ufurike ndani yako. Yoyote ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana upendo, sio anasamehe watu. Msamehe huyo mtu, msamehe wewe ushinde, msamehe wewe upate, msamehe wewe ufaulu. Msamehe, msamehe, msamehe. Haleluya. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, nakupenda sana. Hivyo nikutakie maandalizi ya ibada nzuri kabisa ya pekee ambayo naamini itakuwa ni ibada tofauti, na naamini kuna jambo Bwana atafanya. Kuna jambo atafanya. Usishtuke na hiyo bleed, sijui kwa nini Bwana anasema na mimi. Usishtuke na hiyo bleed inayotoka. Hiyo period unaona imetoka ghafla na huielewi wapi inatoka. Yes. Neno la Bwana, nguvu ya Yesu iliyomkausha yule mwanamke, ndio hiyo hiyo naituma jioni ya leo ikakaushe hiyo damu. Wewe sio mrija wala sio madhabahu. Wewe sio mrija wa kuchota damu yako wala sio madhabahu. Na kama ni iko kiumbe ni inataka kuleta miscarriage, haitotoka kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ikiwa ni wanakufungamanisha na maagano, ninalikata hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo bleed na hilo tumbo linalokusumbua linanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu tena, na tumbo limepona, na ibadani utaenda na utatumika kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo connection yao na madhabahu zao.
Imekuachilia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umebarikiwa. Sijui ni nani Bwana anasema naye, sijui ni nani ana hiyo tatizo, lakini tayari tunaposikia ndani, na mimi natii, natamka kwa uwezo ambayo Bwana ameuweka ndani yangu na jinsi anavyoamua kutumia kinywa chake, si mimi, ni yeye mwenyewe. Hivyo Bwana akakuhudumia, akakuponye. Usiogope, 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 umepona na utaona unapona. Haifiki dakika 20, tumbo linaachia sasa hivi na damu inakauka, na hiyo miscarriage huwezi kupata, mtoto anabaki kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Hivyo Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki sana. Asanteni kwa nyie ambao mlikuwa pamoja nami leo. Bwana akawatendee, Bwana akadhihirike kwenye maisha yenu. Wiki yenu hii ikawe ni wiki ya baraka, wiki yenu ikawe ni wiki ya ushindi, wiki yenu ikawe ni wiki ya kupata, wiki yenu ikawe ni wiki ya majibu. Yaani lile jibu unalolisubiria ndio hilo jibu ambalo Bwana anatakiwa akakupatie. Ni hii wiki inayosema ni Jumatatu, Jumanne. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Huu mwisho wako wa mwezi wa sita ukawe ni mwisho wa ushindi kabisa. Kila mwanadamu aliyekuwa amezuia la kwako, Bwana analazimisha, anaenda kukiachia na kukitapika. Hakutokuwa na bahari itakayoshikilia wala ardhi itakayofunga wala hakuna mbingu itakayozuia, bali itakuwa shahidi katika yale mema Bwana atakayoyaachilia maishani mwako. Mungu akubariki sana sana sana. Umebarikiwa kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja wote. Hivyo Bwana acha akadhihirike, Bwana acha akajitukuze kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, katika wewe uliyeamua kugeuka na kusamehe watu na kuishi katika tengenezo la Mungu, tukiutazamia ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana sana sana. I love you so much. Nakupenda sana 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 jamani, na mume wangu anawapenda sana, anawasalimia sana. Barikiwa sana sana sana, nawapenda sana. Amen.